Mwabudu Bwana.
Unifanye
Simama kwa miguu yako.
upendavyo.
Baba yetu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Baba yetu,
Yetu, tumekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Baba yetu, mwambie Bwana tumekuja mbele zako usiku wa leo, utufanye jinsi upendavyo, utufanye jinsi utakavyo Jehova.
Yetu, mbele Jinsi wewe upendavyo.
Baba yetu,
Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo.
Utufinyange,
Utufinyange,
tufinyange,
utufanye jinsi wewe upendavyo. Utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo.
Utufinyange,
Utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo. Utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo.
Utufinyange,
Utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo. Utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo.
Utufinyange,
Utufinyange, utufinyange,
tufanye
utufanye jinsi wewe upendavyo. Utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo.
Ningependa mngesimama na miguu zenu. Simama na miguu yako tukienda mbele za Mungu. Simama na miguu yako. Wenye wamekaa chini, simama na miguu yako. Mungu amekupa nguvu ya kusimama mwaka mzima. Amekupa nguvu ya kusimama mwaka mzima. Simama mbele za Mungu usiku huu, tukisema hakuna mwingine Jehova Shammah. Oh, Father, worship you. Lord, Father, worship you. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante amekulinda. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante amekuinua. Mwambie Mungu asante amekubariki. Amekupa neema, amekupa furaha, amekupa amani, amekupa uhai. Huu mwaka wote amekulinda, amekuinua, amekupigania. Haikuwa rahisi ufike mwisho wa mwaka huu, haikuwa rahisi uone siku kama hii, lakini Mungu amekupigania, lakini Mungu amekuinua na amekupigania mpaka siku ya leo. Simama na miguu yako, enda mbele za Mungu. Wenye amekaa chini, simama, nasema simama. Oh, tufinyange, tufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo. Tufinyange, Neema mwaka kesho. Mwambie Mungu akupe neema ya 2026.
Utufanye jinsi wewe upendavyo.
Lord Father, worship you.
Utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo.
Utufinyange,
Utufinyange,
finyange,
utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo.
oh,
Utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo.
tufinyange, tufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo, utufinyange, tufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo. Father, worship you. Nasema asante umetuinua Jehova Jireh. Oh Lord Father, worship you Jehova Jireh. Tumekuja mbele zako mchana huu Father. Tumekuja mbele zako Father usiku tukiingia mwaka kesho Jehova Jireh. Kesha ya kuvuka mwaka tunaomba neema yako Jehova Jireh. Tumekuja mbele zako usiku huu Father, tukisema ni Mungu wetu, tukisema unaweza Jehova Jireh. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu akupe neema kuona 2027. Mwambie Mungu akupe neema hata ya kuconquer next year. Mwambie Mungu akupe kibali ya kuingia next year. Mwambie Mungu akupe neema kuona 2026. Ni wengi waliosimama kusema ataona lakini wakafika. Ni wengi walisema kwamba ataufika siku ya leo lakini hajafika. Sio kwamba tuko na nguvu, sio kwamba tuko na uwezo, sio kwamba tunapendwa, lakini Mungu amekuinua wewe. Mungu amekupigania. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante akulinde, mwambie Mungu akulinde. Hata next year au kesho tuking'ang'ana. Mwambie Mungu nimekataa kung'ang'ana next year. Mwambie Mungu nimekataa kuteseka next year. Ile level ilikuwa mwaka, mwambie Mungu akuinue level nyingine next year. Enda mbele za Mungu, mwambie familia yako, ombea maisha yako, ombea elimu yako, ombea kila mtu ambaye unamjua. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu akulinde, akuepushe na magonjwa ya mwaka, akuepushe na shetani za mwaka, akuepushe na kifo ya mwaka, akuepushe. Enda mbele za Mungu. Lord Father, worship you. Tumekuja mbele zako Jehova Jireh, hakuna mwingine Jehova Shama. Nasema asante umetulinda, nasema asante umetuinua, hakuna mwingine Jehova Shama. Umetulinda Jehova Jireh tangu Januari mpaka leo Father tunamaliza mwaka. Umetubariki Jehova Shama, siku 395 umetulinda, umetubariki, umetuinua, hakuna mwingine Jehova Shama, hakuna mwingine Jehova Jireh. Tumesema asante Father, umetubariki kwa masomo yetu, umetubariki katika familia zetu, umetubariki katika huduma hii. Nasema asante umetuinua. Hata tukiingia Jehova Jireh 2026, tumekataa kuteseka, tumekataa kuhangaika, tumekataa kung'ang'ana. Chochote inayomaliza watu, chochote inaangamiza watu mwezi wa Januari, inaangamiza watu Februari, inaangamiza mpaka Disemba. Tumekataa kuangamizwa, tumekataa roho ya kifo ya katikati ya mwaka, tumekataa roho ya kifo ya mwisho wa mwaka, tumekataa roho ya kifo ya kwanza mwaka, tumekataa kung'ang'ana. Chochote ile kwa juu ya maisha yetu, chochote ile kwa juu ya maisha yetu ya kwamba tutaishi tuking'ang'ana, roho ya kifo ile kwa mbele yetu ya kwamba tutavuka au tutafika Februari. Tumekataa kila roho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tutafika Februari bila kung'ang'ana, tutafika Machi bila kung'ang'ana, tutafika April bila kung'ang'ana. Juna Julai tutafika Mei na April Jehova Shama, hakuna mwingine Jehova Jireh, hata Agosti Father. Nasema asante umetulinda, umetuinua Jehova Shama, wewe tupiganie mwaka Jehova Jireh. Na kuomba Father, hata next year Jehova Jireh, enda katupiganie. Hatuna mwingine kuisifu, hakuna mwingine kuinua, hakuna mwingine Jehova Shama anaweza jibu mioyo yetu Father, hakuna mwingine Jehova Shama anaweza tulinda Jehova Jireh, anaweza tutoa katika magonjwa yetu Jehova Shama. Nasema asante Father, hakuna mwingine Jehova Shama, hakuna mwingine Jehova Jireh. Nasema asante umetuinua. Oh Lord Father, worship you. Kila roho na kila ngome iliyosema kutupinga katika jina la Yesu Kristo, tumekataa kila roho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh Lord Father, worship you. Oh Father, worship you.
Tusikie, uende nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ee Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wa Mungu. Kama huendi nasi, oh, tunaomba uwepo wa Mungu. Ee Bwana,
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tutavua
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani.
Mioyo yetu,
Yetu twaleta mbele zako, utakase na utende
oh, tutavua
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani.
Mioyo yetu,
Yetu twaleta mbele zako, utakase na utende.
Oh, mioyo yetu,
Yetu twaleta mbele zako, utakase na utende.
Mioyo yetu,
Yetu twaleta mbele zako, utakase na utende nasi.
Watu wa shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu, tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, bila wewe hatuwezi, enda nasi. Watu wa shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako, tusikie.
Ngumu,
Watu wa shingo ngumu tusamehe.
tusafishe,
Tusafishe Baba, sisi uso wako, hatuwezi mbele zako, enda nasi.
oh, tutavua
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani
mioyo yetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee
tutavua
tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani
mioyo yetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee
mioyo yetu,
yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee
mioyo yetu,
yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee
tutavua
tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani
mioyo yetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee
mioyo yetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Father, worship the Lord, Father, worship.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upenda.
Father. Bwana Mungu,
Haleluya. Haleluya. Praise God. Haleluya. Mko na furaha siku ya leo? Haleluya. Sasa nataka tuingie kwa sifa kidogo. Haleluya. Kama hujakaa sawa, kaa sawa. Kama hujakaa chonjo, jiandae vizuri. Juu tunaenda kumwimbia Bwana. Haleluya. Haleluya. Nataka mtu wa dance kidogo before, kabla. Haya, nataka tufanye kidogo kidogo. Acha wivu kidogo. Kidogo kidogo kidogo. Pole pole tu, sikuwe na haraka. Tunamaliza mwaka na lazima tumalize na Bwana na tumalize vyema, si ndio? Haya. Kidogo kidogo. Haya, haya, tufanye hivi. Kidogo. Mwenye afanyi ni mchawi. Kidogo kidogo. Tunataka tuseme shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Twende shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia. Sifu Bwana wa mabwana. Haya, kidogo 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 kidogo. Mko tayari? Mko tayari? Haya, tufanye. Unafanya wewe. Alafu tukisema shangilia mnafanya hivi. Tuko pamoja. Haya. Pianist wetu tuweke vizuri. A1, A2, A3, tuseme shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia, piga kelele, shangilia, shangilia, piga kelele, mtu aseme shangilia. Haya, piga kelele kwa Bwana. Haya, twende. Ametukuka milele, ametukuka. Twende. Sema sema, eka dance kidogo. Ametukuka, ametukuka kidogo. Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka. Hebu tuseme shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Sema shangilia, shangilia. Piga kelele.
Kwa Bwana.
Aya, aya. Shangilia, sifu Bwana.
Wa mabwana.
Aya, tole, tole. Ametukuka milele, ametukuka, ametuka, ametukuka.
Milele.
Awimbi, awimbi, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Haya, haya, tole. Leo, leo hakuna haraka. This far, this far, this far, this far. I want to say this. This far, this far. I want to say, we say, this far, this far, this far. Let's say, this far, this far. Aya. This far, this far, this far, you've been my God. This far, this far, this far, you've been my God. Tuseme. This,
This far, you've been my God.
Tole, tole, tole. This,
This far, you've been my God.
Tuseme. Ebenezer, Ebenezer, you Tufanye hivi.
been my Ebenezer, Ebenezer, you been my God.
Ebenezer, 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 you. Tole, tole, tole. Simple, simple. Ebenezer, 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 you've been my Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you been my God.
Ebenezer, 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 you've been my God. Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you been my God.
Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you been my God.
Ebenezer,
Ebenezer,
2025 bye. Si ndio? Bila haraka tu, bila tu. Ni kama ugali ikiwa na moto, unaikula tu pole pole, hauna wasiwasi. Unasema freestyle, freestyle. Freestyle tu yako tu kidogo tu, ukiwa umerelax, eka stress kando, eh? Usijali utakula nini, hapana, just relax, relax kidogo. Nataka tuseme hivi: E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafurikiza adui. Alafu tunasema wakasamba kama risasi, risasi ndani ya maji. Tuseme E Bwana, E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafurikiza. Alafu sasa tunakasirika, tunasema alafu risasi ndani ya maji. E Bwana, E Bwana, E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafurikiza. Haya, alafu tunasimama kidogo, tunasema alafu risasi ndani ya, tunasema kidogo, tunafanya hivi kidogo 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 tu, unaambia 2025 kwa heri. Alafu sasa unajiweka tayari ukingojea neno la Bwana, si ndio? Eh? Kidogo twende, twende kidogo. Kuna kitu nilionyeshwa mahali tunafanya, tunaenda. Haya, twende. Sio ngumu, sio ngumu. Twende, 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 twende. Wa. Awa, jiweke chonjo, jiweke chonjo. Awa. Achu. Agri, twende. Haya, haya, twende, twende, twende hivi. Nataka tufanye hivi sisi sote. Tunasema leo ni kitaalabu tu, ni kitaalabu tu. Usikuwe na haraka ya kuruka mingi. Na tutaimbiwa tu kigosho saa hii, saa hii tu. Alafu tunafanya, tunazunguka kidogo hivi. Hivyo hivyo ndivyo nataka leo tuone. Kidogo tu, kidogo. Twende, twende, twende. Ebeneza, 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 you've been a God. Ebeneza, haya, Mmoja. Inua mguu mmoja kidogo. Sasa nataka tufanye kidogo, zunguka kidogo. Kidogo kidogo. Haya, haya, haya. Tone, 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 wacha wewe. Imba vizuri. Tone, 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 tone.
Naomba watu wasongee mbele, songea mbele watu wazima. Watu wazima songee mbele, songea mbele. Na watu wasikae nje ni kondema. Usiruhusu mtoto akae nje. Yule anataka kukaa nje aende nyumbani, sababu tumekuja mkesha. Mtu yote asitoke nje na asikae nje. Wakwenda nje mtume nyumbani, akakae mboma yake na Mungu atambariki. Amen. Watu wazima songeeni mbele, songeeni mbele watu wazima kwa kule nyuma. Songeeni mbele. Songeeni mbele, msikae mbali na Bwana atawabariki. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Naomba usonge mbele. Naongea na nyie mko huko mbali. Hivi tungojee wengine, nyie ndio tunangojea. Wale wako kule nyuma ni kina nani, watu wa Mama Karani ama si Mama Karani yule? Na kina Mama Jedin, songeeni huku mbele. Songee mbele. Sitaki kuona watu wakiwa nyuma ili tuweze kuwa na wakati mzuri. Hata hivi viti kwa hapo katikati. Songeeni mbele, unaomba tu watumishi, songea mbele, kuna viti ya mama nani? Mama Naisuru alikuwa nimemuona, oh, yeye ndiye huyo. Songea mbele kwa kule baba, baba uda kwa nyuma, songea mbele tu baba. Songeeni mbele. Tupe wakati 1 2 ili tuweze kuokoa muda wetu. Amen. Bwana asifiwe. Karibuni sana. Tutafanya mambo mengi tukivuka mwaka. Kwa sasa hivi niruhusu nilete neno la Bwana kwa muda mchache. Alafu tukivuka mwaka tutakuwa na mengi ya kufanya. Na Bwana atatubariki. Naomba usiondoke mpaka tumalize mambo mengine. Amen. Na kama ningie kuhubiri, nataka tutoe sadaka kwanza. Wale wamezoea kani ibada yetu, najua tunatoa sadaka ya crossing over na tunatoa sadaka ya kuwasha mwaka mpya. Unatoa sadaka yako mwaka mpya. Kwa hiyo nataka tutoe sadaka sasa hivi. Kutoka hapo niingie katika neno. Tupewe chombo kutoa sadaka. Harakisha namba ya simu, kama kuna M-Pesa iwekwe pale haraka haraka kwa ajili ya muda wangu, na Mungu atawabariki. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Ukiongea sadaka kanisani sauti wake inapungua, na hiyo ndio wai wetu kama Wakristo. Amen. Hiyo ndio wai wetu, hatuna ingine isipokuwa hiyo ya kufanya. Kwa hivyo simama na miguu yako, leta sadaka yako madhabahuni, na Bwana mbinguni atakubariki. Njoo leta sadaka yako, na Bwana atakubariki. Sisi kama watoto wa Rhema tunatoa sadaka kufunga mwaka na sadaka ya Happy New Year. Amen. Naambia watu jivunie kutolea Mungu. Kuna mtu ametamani apatiane kashindikana. Kuna mwingine M-Pesa ndio hiyo. Na kuna mwingine sasa kwa Kenyatta amekufa na atalipa tu bill. Kwa hivyo jivunie kutolea Bwana na Yesu wa mbinguni atakubariki. Amen. Bwana asifiwe. Yes, 1 2 1 2 1 2. Kama unatoa na simu, namba M-Pesa ndio hiyo. Ule na sadaka ya shukrani yake basha aniletee na mkono wangu. Tulikuwa na sadaka ya shukrani Jumapili na kuna watu walichukua bahasha ya shukrani. Niletee hapa tu na mkono wangu na Mungu atakubariki. God bless you. Najua naambianga watu wa kushukuru Mungu duniani wachache, wa kuomba ndio wengi, lakini wa kushukuru ni wachache. Hiyo ni kawaida duniani. Wa kuomba wamejaa kila mahali, lakini wa kushukuru Mungu ni wachache tu. Hivyo Bwana tuhurumie na tusaidie. Amen. Wataka M-Pesa, kuna mtu anatoa sadaka yake, kama unataka M-Pesa ndio hii iko hapo kwa screen, useme umekosea na Mungu atakubariki. Amen. Amen. Karibuni kesha ya mwisho wa mwaka. Kitabu ni Kutoka 12:29. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu tangu niokoke mwaka 2006 hakuna siku nimevukia mwaka nje ya kanisa nikiwa mshirika na nikiwa mchungaji. Kwa hivyo najivunia hiyo, hata kama kuna hesabu jua ni miaka ngapi, 2006 mpaka sasa inaenda 20 years. Kila kuvuka mwaka kwa nyumba ya Bwana, na sijaona hasara na sijaona kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio siri ambayo ina watu wachache. Amen. Kitabu mesema kitabu ni Kutoka 12:29. Nangojea wewe mtu wa media.
Usiende, nitaombea watu tukiingia mwaka, nitapaka kila mtu mafuta. Niweka Kiswahili na wirushe kule. Haya, sawa. Nitaombea kila, usiende nyumbani kama hujaombewa. Kuvuka, naambia watu hivi, kuvuka mwaka ni kuingia majira mapya. Na ndio kuna kuanga, any season unapoingia inakuanga na vita isiyo ya kawaida. Ndio mwisho wa mwaka ndio watu wengi hukufa, mwisho wa mwaka ndio watu wengi hupata makesi, mwisho wa mwaka ndio vitu hutendeka isiyo ya kawaida. Maana ni kuingia katika season nyingine. It's coming from the whole season. Unaingia season ambaye ni nyingine na unapaswa ujue hiyo vitu ya kiroho. Amen. Na mwisho wa mwaka sio kukimbia bila tunafikia unakimbia Murang'a sijui wapi. Mwisho wa mwaka ni kutulia, utafute Bwana na kuvukisha mwaka. Ukishavuka mwaka kimbia, maana unataka kukimbia. Maana season hii itakuwa imevuka na Bwana atakubariki. Nasema hivi, tasoma kwa Yesu Mtakatifu. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga Waisraeli wa kwanza wote wa katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, mzaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Hii mic iko sawa, nimejaribu kuiseti ikashindikana. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote, na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asipokufa mtu. Kwa sawa? Akawaita Musa na Aroni usiku akasema, ondokeni, tokeni katikati watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Toeni kondoo zenu, ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kutoka katika nchi kwa haraka, maana alisema tumekwisha kufa zote. Watu wakachukua unga mikate yao kabla hawajatia chachu, vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo za mabegani. Wanaisraeli wakafanya kama neno lile Musa, wakataka kwa Misri vyombo vya fedha na vya dhahabu, na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana wakajalia kupendelewa wa Misri, hata wakawapa kila walichotaka, nao wakawateka wa Misri nyara. Wana Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabiwa watoto. Sema nimekataa. Sema nimekataa kuvuka mwaka kitupu. Sema nimekataa kuvuka mwaka utupu. Sema nimekataa kuenenda nikiwa sina kitu. Sema nimekataa. Sema Baba, sina baraka uliniwekea mwaka huu sijapata. Baba, naomba dakika iliyobakia mwaka ukamilike, na kuomba Bwana ukanipatie, ukanijalie neema nikapate kwa jina Yesu Kristo. Mahali tumesoma inaongea kuhusu Israeli walikaa Misri miaka 400, wakateseka, wakatumikia Misri, wakashindwa kutakuwa namna gani, wakashindwa sisi maisha tumekaa ni mpaka lini? Tumetumika usiku, baba yetu alitumika akafa, tukachukulia baba zetu wakaondoka. Sasa ni sisi tumekuja tunatumikia Misri. Hawakujua kumbe Bwana alikuwa na mpango katika maisha yake. Kuna mtu anasema pasa ni maisha magumu, babangu hakufanikiwa, mamangu hakufanikiwa. Nasikia sauti kiniambia Bwana nikwambia kwamba wewe ndio utafanikisha hiyo familia yenu, wewe ndio utainua hiyo familia yenu. Walingojea mtu kama wewe aliyejaa Bwana, aliyejaa Roho. Nimekuletea habari njema. Umesema kwetu hatukuta shamba, hatukuta gari, hatukuta masomo. Nimetumwa na Bwana usiku wa leo nikutangazie, alikomboka Misri hatakukomboka wewe, alikomboka Israeli hatakomboka wewe. Walitumika miaka mingi pasipo mshahara,
Nina habari njema, kama kuna kujengea jamii yao ni wewe, sio mwingine. Kama kunaye wakununulia sasa magari ni wewe, sio mwingine. Umekaa miaka mingi ukaona kama kwamba Bwana amekusahau. Nimekuletea habari njema usiku wa leo, hautavuka mikono mitupu. Pokea roho ya kufanikiwa, pokea roho ya kuongezeka, pokea roho ya kumiliki, pokea roho ya kuinuliwa. Kila madhabahu ya nyumba ya baba yako usiku wa leo naivunja, naiteketeza. Kila sauti ilisema hamtafanikiwa, hiyo kizazi chenu usiku wa leo hayabataa, ninapindua kila kilipangwa juu ya nyumba ya baba yako na mama yako, inapindua. Atangaza wewe na kuweka alama mwaka ujao fanikiwa, mwaka ujao ongezeka, mwaka ujao katawale. Haleluya! Wakati ya jioni ya leo ni kwamba kwa ofisi Bwana akaniambia, ambia watu wangu kuna mambo nitawafanyia wakifika mwaka ujao majira kama hii, watasuka, watashangaa kile nitawafanyia. Kuna mtu ako mahali hapa, Bwana akaniambia, enda ambia watu wangu mwaka ujao baadhi yenu utakuwa kwako, utakuwa landlord, utakuwa na gari, utakuwa na shamba. Hiyo ni sauti ya Bwana. Ikifika Disemba majira kama hii mwaka ujao, Bwana wa Israeli atageuza utumwa wako, utafanikiwa, utaongezeka na kutangazia mwaka ujao neema ya kupenya, neema ya kutawala, neema ya kufanikiwa. Sema fire, sema fire, sema fire, ya, sema fire. Ruka juu, sema fire. Ruka juu, sema fire. Ruka juu, sema fire. Haleluya. Watu wakakaa wakashindwa, nini imefanyika? Wametumikia Farao, baba zao wakafa. Hey my God, nasikia nitie mtu moyo. Inaweza kuwa hata kama mulisaulika kwa nyumba yenu, usiku wa leo na kusongeza mbele za Bwana, ukakumbukwe kama Nuhu na safina, ukakumbukwe kama Yonathani na Daudi, na kutangazia hautazimwa mwakani. Pokea neema ya kutawala, pokea neema ya kufanikiwa. Haleluya! Wakatumika miaka 400, vizazi vikafa na vikaondoka. Bwana akamwambia, usiku wa leo mtaondoka Misri na mtakwenda mikono mitupu. Nimekataa kutumikia Bwana nikae mikono mitupu. Nimekataa kutumikia Mungu aliye tajiri niwe masikini. Wapendwa, sipende nitatajirika. Ule Mungu ambaye natumikia ni muumba mbingu na nchi. Never is a liar, never is a liar. Utapenya. Nani alisema hautajenga kwako na kuletea neema? Pokea neema ya kujenga, pokea neema ya kujenga mpaka upeane manyumba. Pokea neema ya kusomesha watoto hata shule ambaye haungeafondi. Sema ndio. Usiku akatumika, mchana akatumika, vizazi baada ya vizazi. Kumbe watu wa Mungu, sikia nikwambie, ili ujue Mungu anakupenda. Kwetu kutoka hapa mpaka Meru kilomita 500, sikuwa nakujua, hakuwa nifahamu, Lakini Bwana kaituma Namanga kwa ajili yako. Si kuja Namanga biashara ama kufanya chochote. Bwana alituma Namanga, akaambia Namanga, kakomboa watu wangu na ukawaache wafanikiwe. Hiyo neema ya Bwana imeniweka Namanga. Utafanikiwa, utaongezeka, utafanikiwa, utaponywa. Mwaka ujao mahali kaa mahali pamoja, nimekong'oa, nimekong'oa. Pokea kazi ya kaunti, pokea kazi ya serikali, hata mahali kusoma utapata kazi, hautapeleka CV. Yesu mwenyewe, mafuta ya Bwana, neema ya Bwana itakuwa CV yako. Sema ndio. Bwana asifiwe. Hautazimia, hautazimia, hautazimiwa. Kila mtu simama, hautazimia. Sema kutoka leo naingia mwaka ujao na baraka na ushindi na kibali na utukufu wa Bwana na neema ya Bwana. Sema naingia mwaka ujao na neema ya kufanikiwa. Sema kila roho iliyonifuata mwaka jana nimekukata, nimekukata. Hiyo daraja ulizuia, ulizuia kupitia, nakukata, nakukata, nakukata. Sema kila daraja uliozoea kuingilia nimekata. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Vigelegele, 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 vigelegele. Shangilia, shangilia, salimia moto, salimia moto, salimia moto. Happy New Year, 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 Happy New Year. Wewe nyinyi, Happy New Year, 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 Happy
Yesu, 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 Yesu. Ngai Ngai. Ngai Ngai Ngai. Shangwe na vigelegele. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Wakagekania. Urugero, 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 uruka. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Rendo na Ngai rendo nonge, rendo na Ngai ugaganageta.
One, 2, 3, 4.
Gelegele, vigelegele. Pigia Yesu vigelegele. Ambia mwenzako Happy New Year. Ambia Happy New Year.
Mwambie Happy New Year. Mwambie maadui zangu, mwambie maadui zangu waliosema sitaingia mwaka, ole wao. Sema ole wao waliosema sitaona mwisho wa mwaka nikiwa na amani, nikiwa na afya, nikiwa nimeokoka. Sema ole wao, sema ole wao, sema ole wao, sema ole wao, sema 2025, sema 2025, bye bye na shida zako na madeni yako na mahangaiko yako, mwambie bye bye.
Ole wao, ole wao. Wa bye bye saa. Twende bye bye. Shida zako, madeni yako, mahangaiko yako.
Ni Nimeingia mwaka, nimeingia mwaka wa kufanikiwa.
Nimeingia mwaka. Nimeingia mwaka wa kufanikiwa.
Hey!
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 Hey! Unajua shetani hapendi kelele, hapendi kelele. Bwana Yesu asifiwe. Tena kelele za watakatifu, maana kelele zenyewe ni vita, makofi yenyewe ni silaha. Kelele, Mungu akamwambia Yoshua kwamba pigeni kelele mara ya 7 na kuta itaanguka. Kwa hivyo kwetu kelele ni silaha ya kuangusha kuta. Kwetu kelele ni silaha ya kuzima wachawi. Kwetu ni kelele ni silaha ya uzima ya kuangusha ngome. Piga kelele. Maandiko yanasema ya kwamba usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa na sifi na kuomba, wengine wakisikiliza. Kuna walikuwa wanasikiliza, lakini Paulo na Sila wakiwa korokoroni wakasema, sisi tuna silaha ambaye ni kelele, ambaye ni ya maombi. Biblia ikasema hatafuta kama hawa aliyezaa kelele, wakapiga kelele, gereza ikafunguka, wakatoka nje wakitembea. Piga kelele, piga kelele. Haleluya! Sema hii mwaka sitazuiliwa.
Hii mwaka Sitazuiliwa.
Mwaka pesa itanitafuta.
Hii mwaka pesa Itanitafuta.
Sema hii mwaka pesa itanitafuta.
Hii mwaka pesa Itanitafuta.
Sema hii mwaka pesa itanitafuta.
Hii mwaka pesa itanitafuta.